Akasema ukuta wa kichawi unasimamishwa na vitu vifuatavyo. Ukuta wa kichawi unasimamishwa na vitu vifuatavyo. Sikilize sana hapa kwa makini. Sikilize sana hapo kwa umakini wa hali ya juu. Ukuta wa kichawi unajengwa au unatengenezwa na vitu vifuatavyo. Ndio maana jana nilisema dalili za watu waliokamatwa, nikasema ni matatizo sugu, si ndivyo? Sasa kwa nini yanakuwa sugu? Au kwa nini hilo tatizo linakuwa sugu? Linakuja hivi. Huu ukuta namba moja unajengwa na nguvu ya wachawi na mizimu. Vitu vingapi? Vitu vingapi hivi? Nguvu ya uchawi na nguvu ya mizimu, kwa sababu kitu ambacho unapaswa uelewe, wachawi na mizimu ni chama hiki, ni chama hiki, ila wametofautiana kwenye utendakazi. Kuna mtu ananielewa? Huwezi kumroga mtu pasipo mizimu ya kwao kuruhusu. Ndio maana utasikia mtu anakuambia huwezi kuniroga mimi, nalindwa na mizimu ya kwetu. Ndio anaitumikia, anaitumikia. Kwa huu ukuta unajengwa na wachawi walioyaonea mabaya maisha yako, walioonea wivu maisha yako. Baada ya hapo wanashirikiana na mizimu ya kwenu kama uhalali wa kukumiliki kwenye eneo fulani. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Namba mbili, ukuta wa kichawi unajengwa kwa njia ya agano na sadaka. Kwa njia ya agano na nini? Na sadaka. Kumbuka, agano ni patano kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Sadaka ya agano, kwa mfano, naomba mtu mwenye 10,000 nifanye kitu fulani. Naomba mtu mwenye 10,000 haraka haraka basi. Nitoe mfano fulani ili upate kuelewa kitu fulani hapa. Sasa hii hapa ni nini? Hii hapa ni nini? Ikiwa hivi unaionaje? Unaiona kama nini? Kama pesa. Lakini kuna utofauti wa sadaka ya kawaida na sadaka ya agano. Kuna mtu ananielewa? Sadaka ya agano hainaga mambo mengi, haina maneno mengi. Tuko sawa sawa? Ninaingia agano na wewe Mungu kwa ajili ya kulinda maisha yangu. Nimekubali uwe Mungu kwangu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nimekubali uwe Mungu kwangu na mimi niwe mtu wako kwa agano hili. Habari imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo mtu yeyote anapotaka kukusogelea au kuisogelea familia yako, anakutana na nguvu inaitwa ya agano. Kuna mtu ananielewa? Kabla hujaisemesha hii ilikuwa inasemekana kama 10,000, lakini ulipoisemesha ukaingia patano kati ya wewe na Mungu kwamba kuanzia leo ninaondoa ukuta huu, ninasimamisha njia hii. Pale pale ndiko ilikobadilika, haikuwa tena fedha ya kawaida, limekuwa agano. Kwa hiyo yeyote anayetaka kukufuatilia anakutana na nguvu ya agano. Alikadhalika ndivyo mashetani wanavyofanya. Wanapoiona familia yenu kwamba katikati ya familia kuna watu watanyanyuka haraka, wanaenda kuingia kitu kinachoitwa agano, patano, kukujengea ukuta wa kichawi. Ukimwombea mtu mwenye agano la kichawi au agano la ukuta katika mazingira ya kuto kulivunja agano, inakuwa ni ngumu mtu huyo kutoka. Kuna kitu unaelewa? Ndio maana niliwaagiza kwamba Jumamosi tutatoa sadaka maalum ya agano. Tuko sawa sawa? Agano la kuangusha nini? Ukuta. Ndio pale hili tatizo sasa linakuja kuwa sugu. Naita tatizo sasa hili limekuwa nini? Limekuwa sugu. Na mtu anakwambia Nimeombewa sehemu nyingi, nimetafuta hiki, lakini tatizo halijaisha. Shida agano. Tuko sawa sawa? Tatizo ni agano. Asante. Tatizo ni nini? Ni agano. Kwa hiyo wanapoingia agano, ule ukuta unakuwa na uimara. Kuna kitu unaelewa? Ile mipaka inakuwa na uimara. Unashangaa familia yote ni waombaji, lakini hakuna aliyetoka katika mazingira magumu. Kuna mtu ananielewa? Familia wote ni watafutaji wa Mungu vizuri, lakini hakuna aliyetoka katika mazingira aliyo nayo, kwa sababu hii familia ilijengewa ukuta wenye misingi. Na kwa nini wanatumia mizimu? Wanatumia mizimu kwa sababu wanajua si rahisi umkatae baba yako. Watu wengi hawajui mizimu ni watu waliosababisha baba yako kuwepo. Bila wao usingezaliwa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mizimu ina uhalali na mtu. Kwa hiyo ndio inatoaga izini. Kwa kama hujaivunja na kuvunja taratibu zile za kifamilia, itaombwa izini ya kupigana na wewe. Ndipo pale milango ya wachawi inapata nafasi ya kuingia, kwa sababu tayari nyuma kuna mlango unaoruhusu hiyo vita. Kwa wanaomba izini ile ili wawe na uhalali wa kuwajengea ukuta mkubwa msiweze kutoka. Roho wa Mungu akusaidie. Roho wa Mungu akusaidie. Roho wa Mungu akusaidie. Roho wa Mungu akusaidie. Kama kwenu hakunaga aliyefanikiwa.